Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia, lakini siku ya leo nataka nikupe elimu ambayo ni elimu watu wengi sana wameonyesha wana uhitaji wa kuifahamu juu ya watu waliofariki ama walioonekana wamekufa lakini wamechukuliwa msukule. Na kumekuwa na mchanganyiko mkubwa sana. Mkanganyiko huo watu wanashindwa kutofautisha kati ya mtu aliyechukuliwa msukule na mtu aliyeuliwa na majini. Kwa hiyo nikaona niwape watu elimu wapate kujua, maana ni watu wengi sana wanahangaika kwa waganga wakitafuta watu warudishwe msukule, kumbe watu hao wameuliwa na majini. Na kuna watu wengi sana wanaojua kwamba ndugu zao ni misukule, wanahangaika, wanaenda kwa mganga huyu, kwa mganga huyu, wanatoa pesa, wanafanyiwa vitu vya aina mbalimbali, lakini mwisho wa siku wanashindwa kufanikisha yale makusudio yao. Kwa hiyo mimi nikaona niwaeleweshe watu, kwanza itambulike wazi kwamba msukule peke yake ndiyo mtu anayeweza kurudishwa na mganga wa jadi kama endapo mganga huyo amekizi viwango, amekizi vigezo vya kuweza kupambana na wachawi. Na ndio maana kila siku mimi ninapozungumzia waganga huwa nawapa elimu juu ya kitu vinaitwa vilinge. Nafikiri watu wengi katika maelezo yangu wanakuwa wananielewa, lakini hawaelewi hivyo vilinge na maanisha nini. Maana katika uganga kuna vitu vinaitwa vilinge. Vilinge ni kama vile ni viwango vinavyomtofautisha mganga mmoja na mganga mwingine. Yaani kwa mfano, mganga ambaye ana kilinge kimoja akimkuta mganga ambaye amepanda vilinge viwili, huyo ni mkubwa kwake. Hata kama huyu mwenye kilinge kimoja akiwa ni mzee na yule mwenye vilinge viwili akiwa ni kijana, ni lazima watakaposalimiana wapeane mikono na yule mwenye kilinge kimoja abonyee chini, ishara ya kumpa elimu heshima yule mtu ambaye amemzidi vilinge. Kwa hiyo mganga pekee ambaye ana uwezo wa kurudisha msukule, yani mtu aliyekufa kisha amechukuliwa, kumbe hajakufa, amechukuliwa na wachawi, mtu huyu anaitwa msukule, na mtu huyu anaweza kurudishwa na mganga ambaye amepanda vilinge saba. Kwa hiyo mganga aliyopanda vilinge saba ndiyo mganga pekee mwenye uwezo wa kuweza kumrudisha mtu aliyechukuliwa msukule. Na msukule wapo wa aina mbili. Msukule wa kwanza ni msukule ambaye anaonekana amepotea, yani ni mtu tu ametokomea, yani ameondoka kama amesafiri, ametokomea moja kwa moja, hajarudi nyumbani, hayupo, kila mnapomtafuta kwa ndugu hayupo, lakini kumbe mtu yule amechukuliwa na wachawi, huyo naye anaitwa msukule. Lakini msukule wa aina ya pili ni msukule ambaye anakuwa mnaona kabisa kwamba ni mtu ameumwa ama amepata ajali, mkauguza, mtu huyu akafa. Anapokuwa amekufa, kumbe yule mtu anakuwa hajakufa, wale wachawi wamemwekea kivuli cha kuona mtu yule mnamzika na mnakwenda kuzika kivuli, ambao mara nyingi watu wanazika migomba. Kwa hiyo wakitokea mganga mwenye vilinge saba kama mimi Dr. Mandoto, ambaye ndio mganga pekee mwenye elimu ya kuweza kuyaelewa haya ninayoyazungumza, ndio yeye anaweza kufahamu kwamba mtu huyo amechukuliwa msukule na akaweza kufuata taratibu za kiganga za kuweza kumrudisha mtu huyo. Na katika sasa hivi tunavyofanya kazi hizo, kuna namna inayoweza kufanywa ili mtu aweze kurejeshwa. Hatua ya kwanza ni kuwapa kinga wale watu ambao wanayekuja kumchukua ndugu yao au wanaotaka kuja kumfuatilia ndugu yao, na kawaida watu wale wanatakiwa wasizidi watu wawili. Yaani watu wanayefuatilia msukule wakizidi watu wawili, ina maana ikiwa kama ni familia nzima, yani hata kama ni familia nzima ndio iliyofiwa na huyo mtu au ndio iliyopoteza huyo mtu, inatakiwa wajiteue watu wawili tu. Watu hao pia waondoke katika ile familia kama siri, waende kwa mtaalamu husika, ambaye mtaalamu huyo yani ni mganga, awe naye ni mganga mwenye vilinge saba. Kwa bahati mbaya sana, si waganga wote ambao wanakuwa ni waaminifu. Unakuta watu wengi wanapokwenda kwa waganga, wao hawana elimu ya kuweza kujua kama mganga huyu ana vilinge kimoja, mganga huyu ana kilinge cha pili, huyu ana cha tatu, cha nne, cha tano mpaka cha saba, hawajui. Kwa hiyo unaweza kumwendea mganga ambaye kalama yake ni ya uganga wa kilinge cha kwanza, akawapokea wale watu ambao wanamtafuta ndugu yao kwamba amekufa msukule au amepotea msukule. Ina maana kwamba huyo mganga ana uwezo wa kuona. Mganga yoyote tu anaweza kwenye sahili ramli anaweza kuangalia na akagundua. Kwa hiyo kama watu wanataka kuangalia kwamba je, huyu ndugu yetu amepotea, haonekani mwaka wa saba, wa nane, hajulikani yuko wapi, kwa ndugu zote tumemuuliza. Sasa hivi dunia ni ya utandawazi, mtu anaweza kupiga simu, simu hapigi simu wala hana mawasiliano tena. Watu wanaweza kwenda kwa mganga yoyote tu akaangalia, je, huyu ndugu yao yupo hai, yupo wapi? Ina maana kama amechukuliwa na wachawi, mganga yoyote anaweza kuona, hata mwenye kilinge kimoja, hata mwanafunzi anaweza kuyaona. Yani mwanafunzi ni yule mtu ambaye hata kilinge kimoja hajapanda, lakini yuko kwenye maandalizi ya kupandishwa kilinge, anakuwa ni msaidizi wa mganga. Huyo anaweza kujua tu pia, akapiga Ramli wakajua. Lakini wakishajua kwamba huyu mtu ni msukule, jukumu la kumrudisha huyo mtu, kumtoa kwenye mikono ya wachawi, kumrudisha nyumbani na awe salama na awe vizuri, hilo ni jukumu la mganga mwenye vilinge saba tu. Kuanzia mganga mwenye vilinge sita kuja chini, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuweza kushughulika. Na ndio maana kumekuwa na changamoto kubwa sana katika sehemu hiyo ya kuwarudisha hawa watu misukule, kwa sababu ni kila mganga anaona kama anaweza kubahatisha ama anaweza kupambana nao, kwa sababu swala la kuweza kufanya kazi hizi si kupambana na wachawi, kwa sababu wachawi wako wengi sana, koo na koo, familia na familia, vizazi na vizazi. Kwa hiyo ukisema upambane nao, ina maana hautoweza. Hutoweza, ni sasa utawasababishia vita ama utawasababishia matatizo ile familia iliyokuja kwako wewe mganga kuja kuweza kutaka shida ya kurejeshewa huyo ndugu yao. Kinachotakiwa kufanyika kwa mganga mwenye vilinge saba, naamini waganga wote wanajua kinachofanyika, kuna kitu kinaitwa matega. Matega ni vitu vinavyo vizimba vya kiuganga vinavyotafutwa, vinakwenda kutafutwa mti mkubwa wowote ule wa kichawi. Mganga mwenye vilinge saba ana uwezo wa kuweza kumulika kutumia kioo ama kutumia majini ama kutumia tunguli yake ya mlondo, akaweza kuzuza na kupuliza na kuangalia, akaujua mti huu ni wa kichawi, akafanya yale matega. Ina maana mti wa kichawi, wachawi wowote wale ni lazima huwa wanakwenda ile sehemu pale usiku. Ina maana ukiweka yale matega, wale wachawi wanakuwa wanakamatwa. Watakapokuwa wanakamatwa pale, mnakwenda wewe mganga na wale wenye ndugu zao, mnakwenda pale kwenye ule mti usiku kuanzia kwenye mida ya saa 3 mpaka saa 7 ndio wachawi hao wanaweza kwenda kuonana nao pale. Mkifika mnawakuta wale wachawi husika, maana matega yatahusianisha nguo alichoacha yule mtu au jina aliloacha yule mtu pamoja na kafara za wanyama zitategwa pale. Kwa hiyo wale wachawi watavutwa pale kimadawa, watakulishwa vitu vinaitwa usembe, watakuwa hawajielewi, watatoa siri zote za kichawi mkiwa wewe mganga na wale ndugu, kwamba huyo ndugu yao yuko wapi, anafanya nini, amechukuliwa kwa ajili ya nini. Kwa hiyo mganga atawaamrisha wale watu kwenda kumchukua yule mtu. Ina maana watakwenda, watamchukua, watamleta pale. Jukumu la huyo mganga anaoweza kulifanya ni kumshughulikia sasa yule mtu, kumpatia kinga. Kama ana mara nyingi sana misukule wanakuwa wana manywele marefu, wana makucha marefu, yani kumnyoa nywele zake, kumkata kucha zake, kumshughulikia, kumzindika na kumchukua kurudi naye kilingeni kwake. Siku ya kwanza mtu anapotoka kule polini au kule usukuleni, anakuwa hapelekwi nyumbani moja kwa moja, anafikia kwa mganga, na kwa mganga pia hafikii nyumbani kwake, anafikia kwenye mti wa mizimu, ndiko anakofanyiwa mila za kiganga, ikiwa kuchimbiwa shimo, kufukiwa na kuvuliwa usukule, kupigwa kafara zote, kurudishiwa kimvuli chake kile, ili aweze kujitambua na kujielewa. Ndani ya siku 7 mtu anakuwa yuko tayari na hao watu wanaweza kurudi naye nyumbani. Hivyo inakuwa shughuli nzima ya kurudisha msukule imekamilika. Lakini changamoto nyingine sasa, kuna hawa waliouawa na majini. Tunaposema kuuawa na majini, katika mambo ya wachawi kuna jini anayeweza kutafutwa kichawi ambao ni wale majini mabaya almaarufu wanaitwa makayuni au majini walioasi katika membari za majini. Hawa watu wabaya ambao ni wachawi wanawatumia kuweza kuwatumia watu wengine kwenda kuwadhuru. Kwa hiyo ina maana jini anapotumwa kuja kukudhuru wewe, ina maana kama hakutumwa jini msukule, kwa sababu kuna jini msukule, huyu ni jini maalumu ambaye anakuja kukuingia wewe na katika mwili wako atakuchukua kukupeleka usukuleni. Lakini kuna majini mengine mengi tu, kuna makata, kuna beduiwani, kuna majini mengi tu ya kichawi ambayo hayo majini yanaweza kutumwa kwako kuja kufanya kitu kwa kukuangamiza moja kwa moja, akakusababishia ajali tu ukafa. Ina maana unapokuwa umekufa, ingawa limetumika jini la kichawi, lakini unakuwa umekufa moja kwa moja. Kwa hiyo hapa ndo ninapotaka watu watofautishe kati ya mtu aliyeuawa na jini na mtu aliyechukuliwa msukule kisha mkawekewa kivuli mkaenda mkazika. Sasa mtu anayeweza kutenganisha hapa ni mganga mwenye vilinge saba, kwa sababu mganga mwingine anaweza akaangalia ramli, akiona tu ni jini anajua moja kwa moja hili ni jini la msukule, limemchukua limempeleka mtu usukuleni. Na mnakuta mnahangaika, mnahangaika mashariki magharibi kwa mganga huyu, mnatoa pesa, mnatoa kafara zote, mnatoa zile pesa za matega ninazosema, lakini mtu hawezi kurudi kwa sababu huyu mtu anakuwa ameuawa na majini, hakuchukuliwa msukule. Kwa hiyo nilitaka watu wapate elimu kujua kwamba mtu anaweza akafa lakini kumbe amechukuliwa msukule, na mtu anaweza akafa kumbe ameuawa na jini. Kwa hiyo anapouawa na huyo jini inakuwa moja kwa moja huyu mtu amekufa na hakuna mganga mwenye uwezo wa kumrudisha. Lakini anapokuwa amechukuliwa msukule kisha nyinyi mkawekewa kiini macho, mkaona kwamba mtu amekufa na mkazika, kumbe mmezika mgomba, ina maana kwamba moja kwa moja huyu mtu anakuwa anaweza kurudi na ndio msukule. Kwa Hiyo watu watofautishe, kuna msukule ni mtu naye anayekufa vile vile kabisa, na mnakwenda mnazika, mnashiriki mambo yote ya kimazishi, lakini huyu mtu anakuwa msukule, amechukuliwa na wachawi, na pale mmezika kitu kinachoitwa kivuli. Na hata mkienda kwenye kaburi lake kiuganga, mkienda mkifukua, mkiwa mmefanya taratibu zote za kiuganga, mtakuta mambo mawili mtakayokuta ndani ya kaburi lake. Mtakuta kuna mgomba uliovishwa sanda, ama mnaweza mkakuta kuna doli kubwa limetengenezwa na manguo yaliyochanganyika nguo nyeupe, nyekundu na nyeusi, na ndani kunakuwa kuna nywele za binadamu nyingi zinakuwa zimewekwa mle, ndio mlilokuwa mmezika kitu hicho. Kwa hiyo kwa hivi nilivyokuelekeza, naamini utakuwa umejifunza vya kutosha, lakini pia ni vizuri nikakupa dalili za mtu aliyokufa msukule na dalili za mtu aliyouliwa na jini. Mtu aliyokufa msukule mara nyingi sana huwa anaumwa ghafla. Yaani mtu yeyote ambaye amekufa ghafla, na unakuta kwamba mtu tu ni pressure, hasa ni pressure unakuta kwa sababu ni jini linalomuingia lile la msukule. Kwa hiyo linapomuingia tu mtu anapata pressure, anaweza akapata pressure ya kushuka ama pressure ya kupanda, na huyu mtu anakufa. Na anapokuwa amekufa, nyinyi mnapokuja kumshika mtu huyu, mnakuta kwamba amekufa lakini bado anatoka jasho, yani anakuwa kama maiti ina sweti. Au unaweza ukakuta dalili nyingine, mtu huyu amekufa lakini anatoka damu kwenye pua zake, unakuta wengine mdomoni, na hakuumia, alikuwa amelala. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizi, ukaenda kujua kuna uwezekano mkubwa sana mtu huyu ameuawa kichukuliwa msukule. Na jini lililomuingia ndani ya mwili wake, nyinyi mkaona amekufa, ni ile jini msukule limemwekea kivuli, nyinyi mnaona kama ndugu yenu yuko pale, lakini amechukuliwa. Miongoni mwa vitu mnavyoweza kuviona ikawa kama ni ishara, ndio hizo nilizozungumza. Inakuwa mtu amekufa lakini anakuwa kama ana sweat, yani kama anatoka jasho, na mtu amekufa kwa muda mrefu, na unakuta mtu mwingine anakuwa amekufa lakini anatoka damu na hajakufa kwa ajali. Na kitu kingine ambacho unaweza kuwashumu kama na kujua huyu mtu amekufa msukule, unaweza ukakuta mtu amekufa kwa ajali, yani amepata ajali kubwa, lakini mtu huyu hatoki damu. Yaani katika mwili wake hutakuta sehemu ina damu. Yaani kama maiti, kama mtu aliyokaushwa, wakati huyo mtu anakuwa amepata ajali kwa muda mfupi uliopita. Ukiona hivyo ukaenda kujua huyo mtu kuna uwezekano mkubwa pia amechukuliwa msukule. Lakini mtu sasa, mganga sasa au mtaalamu wa jadi mnaomuendea, ni lazima nyinyi muwe na uwezo wa kuweza kugundua kwamba mtaalamu huyo amekizi vigezo vile ninavyosema, amepanda vilinge saba. Kwa hiyo jukumu sasa la kuweza kujua mtaalamu huyo amepanda vilinge saba, ndio maana mimi Dr. Mandoto nakupa elimu kama hii. Moja ya alama moja unayokwenda, mganga huyo anapokuwa amepandisha jini wakati anakuangalizia ramli, anakuwa hajifuniki. Ukiona mganga anapandisha majini lakini hajifuniki nguo nyekundu, nyeupe ama nyeusi, hajifuniki hivi gubigubi, ujue huyo ni mganga aliyokizi viwango na anakuwa ana vilinge saba. Lakini ukiona tu mganga anachukua kitambaa anajifunika gubigubi, yani anapandisha majini lakini wewe na yeye humuoni sura yake, anakuwa amejifunika, ujue ni mganga kuanzia vilinge sita kurudi chini ndo anafanya vitu kama hivyo. Kitu kingine, mganga yoyote yule unayemkuta hapandishi majini isipokuwa lazima amevaa majoo yake. Yani waganga waliokidhi viwango lazima wana nguo maalum ambazo wanazovaa, ndio hizo zinakujulisha kabisa, hiyo ni alama nyingine. Na unamkuta mganga ana pete katika vidole vyake, ana pete ya kitu ya bluu bahari, nyeupe, nyeusi na nyekundu. Ukikuta mganga pia ana pete kama hizo, ukae na kujua moja kwa moja huyo ni mganga ambaye ameweza kukizi vigezo. Lakini njia nyingine, mganga huyo anapotaka kupandisha majini wake, kuwaita kukuangalizia, ni lazima awashe udi zisizopungua 4. Yaani ukikuta mtu amewasha udi mmoja, ukae na kujua huyo ni mganga ambao bado hajakizi viwango. Kwa hiyo kwa tukio zima la kurudisha msukule, huyo mtu hataweza kukusaidia. Lakini jambo lingine unaloweza kulifahamu, mtu yoyote ama mganga yoyote anaotaka kukurudishia msukule akikwambia kwamba anakwenda kuzuza, yani anakwenda kumtafuta mtu na manyanga, ujue huyo bado hajakizi viwango. Yani kumtafuta kwenyewe ni kuzuza, yani yeye mganga anapiga manyanga, anazuza, sijui anahangaika polini kwa kupiga manyanga, ukae na kujua huyo pia ni mganga mwenye level ya chini, hawezi kukusaidia. Mganga ambaye mwenye viwango hivyo anavyoweza kukusaidia, ambayo ni mganga mwenye viwango vya vilinge saba, yeye huwa anakwenda kufanya matega kwenye mti tu mmoja. Akishaufanyia matega vizuri, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ule mtego utakuwa umekamata, na mtakwenda pale, mtawakuta wachawi wako pale, na wale wachawi watakuwa wamelewa kwa sababu wanategewa madawa yao. Wanapotegewa wale madawa, wachawi wanapokuja wanalewa, wanapolewa wanazitoa siri zao zote, wanamieleza mtu alipo, na wao wenyewe ndio wanaokwenda kumchukua huko alikompeleka na kumleta pale kwenu. Na mganga sasa jukumu lake ni kumchukua pale na kumtengeneza na kumrudisha huko nyumbani kwenu. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha na umepata elimu ya kutosha juu ya hawa misukule, mtu aliyouawa kimsukule ama aliyochukuliwa msukule na mtu aliyouawa na majini.
Naamini utakuwa umejifunza vya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine 0763 38 18 85. Nitafute katika namba hizo ili nikupe elimu, niulize chochote, niweze kukuelekeza kama una ndugu yako au kama kuna sehemu kuna mganga umempa kazi yako ya kurudisha mtu na alisema anaiweza, sasa anaishindwa, nipigie simu mimi niweze kuongea na wewe, niweze kukuelekeza namna nzuri unayoweza kusaidiwa na ukafanikisha jambo lako. Lakini pia niweze kukuelewesha kwamba tofauti huo ulio ujue kama huyu kafa kwa msukule, huyu amekufa kwa majini. Mpaka hapo naamini nimekupa elimu ya kutosha. Asante kwa kunifuatilia, lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu hii ili uendelee kupata elimu zaidi, ili uweze kupata faida kadri tunavyokuwa tunafundisha. Asante kwa kunifuatilia.